Katika mwezi huu kuna mashindano mengi, lakini nitataja yale makubwa ambayo mtu anatakiwa asikose. Walillahi alhamdu, msikitini kwetu hapa yanapita yale makubwa, yale mashindano ya alalami, mashindano ya ulimwengu yanafanyika hapa msikiti wa Mtoro, siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Na kwa wapi? Diamond Jubilee. Mashindano haya yatakuwa siku ya tarehe 2 Mei. Tarehe 2 Mei ndio atakuwa katika Diamond Jubilee. Tunatangaza kabisa haya mashindano ya ulimwengu mzima, washindi kutoka sehemu chungu zima. Kuna watu kutoka Marekani, kuna watu kutoka Uingereza, kuna watu kutoka sijui kila pahala washindani wanatoka kwa ajili ya Qur'an. Hii ni sharafu kwa msikiti kama huu kupokea washindani wa kila nchi ulimwengu mzima. Hapa yanafanyika siku ya kwanza, ya pili, ya siku ya Ijumaa, Jumamosi hapa usiku baada ya tarehe, na kisha Jumapili tunahitimisha pale Diamond Jubilee. Kisha katika tarehe 25 ambao ni siku ya Jumapili vile vile, tarehe 25 yanafanyika mashindano makubwa kabisa Afrika, hakuna mfano wake, mashindano ya Al-Hikma katika uwanja wa Mkapa pale katika uwanja wa Taifa. Mashindano katika siku ya 25 siku ya Jumapili, mashindano ya Afrika. Tuna nchi takriban safari karibu 20 hivi yatakuwa pale, na kila mshindani anakuja pale kajipinda ili aweze kuja kuchukua nyumba, aweze kuchukua madola, aweze kuchukua hivyo, aweze kushindana katika uwanja wa Taifa siku tarehe 25 ambayo haiko mbali. Leo tarehe 15 tuna Jumapili baada hii ijayo pale, na siku kabla ya Jumapili, siku ya Jumamosi ambayo itakuwa tarehe 24, tuna mashindano namna tatu. Wallahi Mwenyezi Mungu atubariki watu wa Tanzania. Siku hii tarehe 24 Jumamosi tuna mashindano namna tatu. Tuna mashindano kwanza tajwidi yanafanyika Zanzibar katika uwanja wa Abeid Aman Karume. Uwanja Aman Karume pale patawaka moto pale. Mashindano yatakoko pale ya Manahil Madrasa Manahil Irfan kushirikiana na idara ya Mufti na idara ya Tahfidh al-Quran Zanzibar, yatakuwa pale. Tutakuwa pale sisi siku ya Jumapili inshallah, siku ya Jumamosi tarehe 24. Siku hiyo hiyo mashindano yanakuwa asubuhi mpaka saa 6 mchana Amani. Siku hiyo hiyo tunagawana, wengine tutakuwa Dodoma katika uwanja wa Jamhuri Dodoma pale pale katika uwanja ule patapigwa pale pale mashindano ya Tanzania ya kumpata mshindani ambaye ataingia katika mashindano ya ulimwengu, itakuwa pale Dodoma tarehe 24 hiyo hiyo Jumamosi. Tarehe 24 hiyo hiyo tukimaliza kule Zanzibar tunakuja kwa ndege haraka sana, tutakuja hapa tunatulia, tunakwenda siku ya Idrisa. Kuanzia baada dhuhuri tutakuwa pale Idrisa, mashindano ya tajwidi. Na mashindano vile vile yanakuwa hapa vile vile siku ya Ijumaa. Qari atakuja hapa, mje kwa wingi mshuhudie. Bingwa msomaji kutoka Masri atakuja hapa, atasoma baada ya khutba ya Ijumaa, atasoma kama ilivyo kawaida. Ijumaa mosi yatakuwa pale baada ya dhuhuri mpaka la asiri, mashindano ya tajwidi. Nimalize kusema kwamba katika siku ya tarehe 18 mwezi huu huu ambayo itakuwa siku ya Jumapili, tutakuwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja, mashindano ya mama Aisha bin Surur. Naam, pale itakuwa siku ya Jumapili asubuhi tarehe 18. Leo tarehe 15, siku tatu zijazo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwezi wa Qur'ani. Mimi nimefungua, niwaachie majaji wenzangu waendelee katika jambo hili. Mimi ni chief judge katika mashindano haya, nikisaidiwa, nasema kwa kifupi wadhifa, na naibu wangu Sheikh Hassan Ahmad Katungunya, yeye ni naibu wangu, na Sheikh Ali Asa mara nyingi yeye huwa anarusha masuala au anajaji katika ahkami. Na upande wa kushoto kwangu kuna Sheikh Muhammad Khalifa ambaye vile vile naye anajaji katika mashindano upande wa ahkami. Kulia kwangu mwisho kabisa baada ya Sheikh Uthman kuna Sheikh Hashim Madenge, yeye mara nyingi anakuwa na Ustadh Ali Asa katika kusoma, katika kuwapa watoto masuala na kadhalika. Wakati mwingine anajaji katika hifdhi na kadhalika. Mwisho kuna Ustadh Abdul Mannan ambaye yeye amebeba Qur'ani nzima na vile vile ana qiraa 10 katika kifua chake. Kijana akija akitusomea Hafsi tunamhukumu, akisomea Qalun tunamheshimu, tunamhukumu, akisoma qiraa yote sisi tunahukumu pale. Hii ndio kazi yetu. Na vile vile tunakuwa na Wamasri watakuja vile vile.
Almanan, Ustadh Almanan, simama kidogo, TV kuone na huyu tuko naye msikiti wa Mtoro. Tuko naye msikiti wa Mtoro, ni hazina yetu ya Qur'an katika msikiti wetu wa Mtoro, na anasomeshea vijana wetu hapa Msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo tunayo hazina kubwa tu ya kutosha msikitini kwetu.
Barakallahu fik. Nimalize kusema kwamba na tunakuwa pale na majaji wa kutoka nchi mbalimbali katika uwanja wa Taifa. Tuna majaji kutoka nchi mbalimbali, sio kama sisi tu. Kuna majaji kutoka Kenya, kuna majaji kutoka Sudan, kuna kutoka Saudia, kuna kutoka South Africa, kuna kutoka Masri. Wajaji tunakuwa wengi, ila mimi ndo mkubwa.